Haya, pendo la Mungu linaanza na kukusanyika pamoja.
Now the love of God starts from assembling together.
Alisema, enyi watu wote pigeni makofi.
He said, all of you clap.
Ndio unaimba unacheza kweli, lakini aliyesema pigeni makofi ni Mungu.
Fine, you are singing and dancing well. But who so said clap is God himself.
Kusoma Zaburi 47.
When you read Psalms 47, all of you people clap, sing to God
Enyi watu wote pigeni makofi, mwimbieni Mungu kwa sauti za shangwe, kwa matari, kwa mazeze.
with all the voices, with the timbres, on the cymbals.
Haleluya.
Hallelujah.
Wacheza kweli ndio, lakini alisema pigeni makofi.
You are dancing well, truly. But he said, you clap, you clap, and clap.
Tulikuwa hapa na mwenda zake Sami, hata mimi nami nikaokoka na yeye akifanya hivi,
We were here with the late Sami. I was saved. When you used to clap,
na tukinyamaza sisi wawili tutasikia zi,
and once you are quiet, you will see the silence.
lakini nikipiga hivi hata inaingia kwa mimi hupiga, unafanya kama kuna mwangaza kidogo.
But should I clap and him? I normally clap. Like there's a gap in.
Alisema pigeni makofi, pigeni makofi watu wote.
He said, clap your hands. Clap your hands, all people.
Oh, wewe muungwana wewe, maana una degree, wewe ni pastor, wewe ni bishop.
So you are noble. You are noble because you have a degree. You are a preacher. You are a bishop.
Kupiga makofi ni kwa wadogo, unapinga Mungu.
Clapping is meant for the young. You're objecting God.
Alisema pigeni makofi.
He said, clap your hands.
Daudi akaimba na kupimbia Mungu kwa makofi na mazeze.
David sang and sang to God with the claps and cymbals.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Zaburi.
Read for us Psalms.
Enyi watu wote, pigeni makofi, mpigieni Mungu kelele kwa sauti ya shangwe, kwa kuwa Bwana aliye juu, mwenye kuogofya, ndiye mfalme mkuu juu ya dunia yote.
Oh, clap your hands, all ye people, shout unto God with the voice of triumph. For the Lord Most High is terrible. He is a great king over all the earth.
Hata muungwana hutaki kutoka jasho,
So you are noble, you don't want to sweat
maana wewe umejaa manoti huku na manoti huku na una milioni kwa account.
because you are full of money around you.
Sasa umekuwa muungwana, makofi ni ya watu wadogo.
And you have the million in the account, you're not clapping.
Mungu ndiye alisema, ambaye anakupa wewe uzima na ambaye amekubariki wewe hata una manoti, ndiye aliyesema pigeni makofi, ambaye uhai wako kwa dakika moja anaweza kuondoa,
It's God who said, who gives you life? And who has blessed you? He has said you clap. Where your life, for a fraction, he can take away.
na huo mkono wako huo kwa dakika moja anaweza kufanya kitu hata ushindwe hata kula chakula.
And your hand, for 1 minute, he can disable you.
Huyo huyo ndiye anasema piga makofi, muheshimu yeye akupaye uzima na afya na amani,
The same one says you clap. Honor him. Who gives you life and life and peace.
atafanya kazi kwako.
He'll do the work in you.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kupenda Mungu kunaanza kwa kutii amri zake hizi.
That's why loving God, you start with obeying his commandments.